Mtazamaji wa S500 TV, baada ya tukio la hapo jana kupumzisha dada yetu, ndugu yetu, mama yetu, mtangazaji nguli kabisa wa kipindi mbalimbali vya redio, lakini pia akihusika zaidi kwenye masuala ya muziki wa taarab, lakini pia kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya katika industry ya burudani. Lakini mazishi yake yalikuwa ya aina yake, watu wakiweza kufika kwa wingi kwa ajili ya kwenda kumpumzisha dada yetu Dida Shaibu. Lakini mambo mengi yamezungumzwa katika mazishi ya Dida Shaibu, lakini watu wengi labda mngependa kujua elimu ya kile ambacho kimeweza kutokea katika mazishi yake, na maneno yamekuwa mengi, watu wakizungumza vitu mbalimbali kuhusiana na taratibu za mazishi ambazo zilitumika pale. Lakini masuala ya wavuvi unawapelekea wavuvi, masuala ya mashehe unawapelekea mashehe, na upasi kuongeza neno wala kupunguza neno kwa kile ambacho umeambiwa. Tupo na Sheikh Fadhil ambaye ni mtaalamu bobevu kabisa masuala ya kidini, amezunguka ulimwenguni kote akiweza kuieneza dini ya Kiislamu. Lakini leo hii tupo naye hapa, tumepata nafasi ya kuwa naye kuweza kujua mawili matatu. Sheikh Fadhil, habari yako?
Habari salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumefurahi sana kukutana na wewe siku ya leo, lakini kubwa zaidi tunaomba tupate elimu kidogo kuhusiana na mazishi ya Waislamu. Vitu gani vya kuzingatia kwenye mazishi ya Waislamu? Mungu anasema Mtume kama sitakuwa Qur'an inasema kwamba katika vitu ambavyo vitakuwa vifanyike kwa haraka miongoni mwao pia ni mazishi. Tuanzie hapo.
Naam, katika mambo kweli yanatakiwa afanyike kwa haraka ni mazishi, kama anavyosema shekhe wetu huyu Abubakar Jabir Jazairi akisema kwamba tashii aljinaza, kushinikiza jeneza, wa fadluhu, na ubora wake. Anasema mina sunnati, ni katika sunna tashii jinaza, kushinikiza kwenda na jeneza. Anasema wa huwa khuruju maa, na maana yake ni kule kutoka na jeneza. Wadhalika likauluhu sallallahu alaihi wasallam, na haya anayazungumza sasa Nabii Muhammadin, anasema udul marida, wajulieni hali wagonjwa, wamshu mal jinaza, na tokeni pamoja na jeneza. Tudhakirukumul akhira, jambo hili litafanyeni kuikumbuka na akhira. Lakini pia anasema wal isra'u biha, na ni suna pia kufanya haraka kwenda na jeneza, kule kutoka na jeneza kwa haraka ni suna. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, anasema kiongozi wetu wa umma, asri'u fa intaku salihatan fa khairun tukadimunaha ilaihi, fanyeni haraka kutoka na jeneza. Huyu akiwa ni mwema, basi ni jambo la kheri ili marehemu aweze kukutana na kheri hiyo. Kwa hiyo kufanya haraka kutanguliza jeneza ni jambo la kheri ikiwa kweli yule marehemu alikuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo watu wafanye haraka ili marehemu apate kukutana na kheri zake pia. Lakini akaendelea kusema wa intaku siwa dhalika fasharru tukadimunahu an riqabikum, na ikiwa sivyo hivyo, maanake kama marehemu alikuwa si mwema, ni suna pia kufanya haraka kutanguliza jeneza, kwa kuwa itakuwa ni shari ambayo waumini sasa watakuwa wameiondoa katika mabega yao. Na hili anasema kama yustahabu almashu amamaha, kama ilivyokuwa ni sunna, ni jambo la sunna kwenda mbele ya jeneza. Watu wengi wanaenda nyuma ya jeneza, lakini sunna kwenda mbele ya jeneza, kwa sababu
Kwenye msafara wa mazishi unatakiwa wengi wawe mbele ya jeneza.
wengi wawe mbele ya jeneza, na hao wanaoenda mbele ya jeneza wawe ni wenye kuharakisha jeneza. Anasema kwamba idh kana nabii sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakari wa Umar yamshuna amama aljinaza, kiongozi wetu Nabii Muhammadin na Abubakari na Umari walikuwa wakitembea mbele ya jeneza kwa haraka. Naam, ndio.
Nafikiri umetoa ufafanuzi mzuri sana ambao nafikiri watazamaji wameweza kuelewa kile ambacho kimezungumzwa. Turudi kwenye hoja ambayo watu wengi wameizungumzia. Mwili wa mpendwa wetu Dida ulitoka hospitali ukaenda msikiti wa Maamur, nafikiri unaofahamu. Kutoka pale ukaenda Kisutu. Kwa watu wakalalamika kwa nini mwili haukutoka hospitali kwanza ukaenda nyumbani, alafu watu wakutazama, hata sio kutazama kama Waislamu Wakristo, lakini pia kupitishwa nyumbani, alafu ndo uende kuswaliwa, alafu ndo mazikoni. Hii imekaje?
Ni katika kufanya haraka kutanguliza janaza kama alivyosema Nabii Muhammad sallam, asri'u fa intuka khairun fa khairu tukaddimunaha ilaihi, fanyeni haraka kutanguliza jeneza. Kama huyu mtu ni mwema, basi ni vizuri marehemu akakutane na kheri hizo. Kwa hiyo tunasema kwamba ni sunna kufanya haraka ili marehemu awahi kukutana na kheri hizo. Naam, na kama itakuwa ni kinyume sasa, basi ni shari watu watakuwa wameondoa katika mabega yao kule kufanya haraka.
Kama ikiwa si haraka, kama ikiwa haraka.
Kama sivyo ilivyo, yani alikuwa si mwema, watu kule kufanya haraka bado ni sunna, na hii itakuwa ni kheri. Waumini wale watakuwa wameondoa shari katika mabega yao.
Sawa sawa.
Naam, ndio.
Kuna tukio lingine ambalo limetokea msibani ni wanawake walifika mpaka makaburini. Hii ikoje? Kuna kitu ambacho labda kwa taratibu za Waislamu tunasikia wanawake hawezi kuruhusiwa kufika makaburini, lakini kutokana na watu sasa hii taarifa kutoka ghafla na kuzikwa kesho yake mchana jioni ile, watu sasa hawakuamini kile ambacho kinaendelea. Ilifanya mpaka sasa watu wengi walifika mpaka makaburini wanawake. Hii imekaaje?
Hii itakuwa ni makuruhu, si jambo ni karaha, itakuwa ni makuruhu. Ni jambo linaita karaha wanawake na wanamume kutoka kwa pamoja, ila kwa siku ya pili wakina mama wanaweza wakaenda makaburini, au siku zifuatazo wanaweza wakaenda ili kuweza kutazama na kujua wapi alipolala marehemu.
Kwa siku ya pili. Lakini hawaruhusiwi kwa siku hiyo hiyo kwenda.
Kwa siku hiyo itakuwa ni karaha, ni makuruhu, haipendezi. Naam, ndio.
Haipendezi kwa Uislamu.
Kwa Uislamu ndio
Kwa hiyo kile kilichofanyika pale haikuwa sahihi.
ni makuruhu, si jambo zuri, halipendezi katika Uislamu. Naam, ndio.
Labda nini ambacho unaweza ukakizungumza kwa misiba kama hii ya watu maarufu, nini kifanyike labda unafikiri ambacho kitasaidia labda kuizi vitu kuwekwa sawa? Kwa mfano kama hiyo swala la wakina mama kufika mpaka makaburini, watu wengi wameshangaa na kuona kama vile tukio ambalo sio la kawaida, kwa sababu unajua kina mama wanaishia nyumbani na mwili wa kupelekwa nyumbani, mwili ulipelekwa msikitini na karibu pale na Kisutu.
Taratibu zitabaki pale pale kwamba marehemu anapokuwa amefariki, basi watu wafanye haraka kwa ajili ya kushindikiza jeneza, lakini pia wanaokwenda makaburini ni wanamume. Wakina mama wanaweza wakaenda kwa siku nyingine wao kama wao, bila kuwa na ule mchanganyiko wa wanamume pamoja na akina mama. Hiyo inakuwa imeleta karaha. Kwa utaratibu zitabaki pale pale. Naam, ndio.
Sawa, tumalize na swala hili hapa ambalo kidogo nililiona pale msibani baada ya kumpumzisha ndugu yetu Dida, watu wakaambiwa wanaume watokee upande huu waondoke, halafu kina mama nao waje. Iliamuliwa hivyo pale kwa majira kama ya saa 12 kwamba wanaume wote tulikuwa mule ndani Kisutu mule ndani tutoke, ili wakina mama nao wapate nafasi ya kuja kuona. Hiyo ilikuwa iko sahihi,
Hilo si jambo baya.
si jambo baya,
Naam, ndio.
ni jambo ambalo pia Kiislamu ni jambo ambalo la kawaida
Naam, ndio. Hilo halina karaha wala si vibaya kufanya hivyo.
fanya hivyo, lakini ilikuwa ni vibaya kama wakina mama wangekuja kuchangamana na wanaume mule ndani.
Naam. Naam, ndio. Kule kuchangamana, kukutanana, kujumuika pamoja, hili ni jambo liko wazi kwamba ni makuruhu, halipendezi katika Uislamu. Naam, ndio.
Labda kitu gani ambacho ungependa kuzungumza labda ambacho sijakuuliza?